Wa vyombo vya usafirishaji vinavyosafirisha abiria kutoka pembezoni mwa mji kuelekea katikati ya mji. Wenyewe wakazi wa Arusha huwa wanasema kwamba kutokea pembezoni ya mji kuelekea Arusha yenyewe. Sasa leo hii wamegoma, huku wakieleza changamoto ambayo imepelekea wao wagome ni ongezeko la vyombo vya usafiri, pikipiki ya miguu mitatu maarufu kama bajaji, Kuwaingilia katika ruti hasa daladala, na kueleza kwamba hilo limepelekea wao wagome hadi ambapo serikali kupitia LATRA wataweka utaratibu mzuri ikiwemo wa kuzipunguza bajaji hizo katikati ya mji na kuzipangia ruti pembeni. Usafiri pekee ambao unawanusuru wananchi hawa kuingia katikati ya mji na sehemu ambazo wanaenda kufanyia kazi ni usafiri wa guta, ambapo ili upande guta hiyo unatakiwa kutoa nauli ya shilingi 1000 wakati daladala walikuwa wakilipa shilingi 500. Hawa ni baadhi ya abiria ambao wamekutwa na kadhia kukosa usafiri leo hii kutoka hapa kwa Morombo kuelekea Arusha yenyewe kwa maana ya mjini.
Askari wa usalama hatuwaoni mpaka sasa hivi. Watu kwa wengine wanatoa msaada, wengine wanafanyiwa fujo wasipakie. Sifanye kutoa gani? Bajaji wametusaidia, watu wa bajaji wametusaidia. Watu wa guru wametusaidia, wengine wanafanyiwa fujo.
Kwa hiyo kama hivi mnalipa shilingi ngapi hapa kwenye?
Hii ni 1000 mzee hapa. Badala ya 500 ni 1000. Ni 1000 hii.
Na Tatizo sio kwamba ni nauli.
uchumi ndio huu.
Umesikia? Shida ni kwamba usafiri, watu wa usalama barabarani na watu wa barabara kwa ujumla wanaohusika na vyombo vya usafiri wanatakiwa hili jambo waliweke sawa, kwa sababu wanatutesa. Hebu angalia kama sasa hizi, unajua 80% ya wananchi tunategemea usafiri wa daladala na bajaji. Sasa huu inakuwa ni usumbufu, tunapanda maguta ambapo sio vyombo, sio rasmi kwa usafirishaji wa abiria. Unaona? Hili swala sio zuri kwa sehemu kama hii. Hii sehemu hapa ni mjini, hapa kuna viongozi. Hebu wajaribu kurekebisha mambo haraka, tunateseka.
Unaona trafiki iko barabarani hapa? Hamna trafiki mpaka sasa hivi hapa. Kituo kiko hapa cha Morombo, kuna askari yuko hapa? Hakuna.
Kwa hiyo bado serikali haijapata mwafaka.
Bado hamna mwafaka hapa. Hamna mwafaka. Kuna hapa kuna wagonjwa, kuna kina mama wajawazito wanapataje huduma?
Wanatutesa. Wanatutesa.
Haya
Serikali.
Ase kweli ni mateso makubwa sana. Hebu angalia kwa wakati kama huu kweli watu tunawahi kazini mpaka saa hizi. Hii ni hali ya ajabu sana. Sisi tunashindwa kuelewa hata ni kitu gani kinachosababisha kwa kweli yani.
Kwa hiyo wewe kama sasa hivi unaenda wapi?
Mimi naenda, nataka nifike mjini niende kazini. Maana mimi naenda kutafutia watoto wangu chakula, nitakaa mtu nitafanyaje? Sisi tunafanya kazi mjini. Kwa hiyo hii ni hali lazima, yani tunaweza tupande kitu chochote kitufikishe kwa kazini. Imetuathiri maana mpaka sasa hivi nimechelewa kazini, natakiwa yani watu niwahi kazini mpaka sasa hivi sijui hata kama kuna kufunguliwa kazini. Na sasa sisi utaratibu fuatu nani kinachotakiwa sisi ni gari za kutupeleka mjini. Sisi tunataka ni kufika mjini wala sio kitu kingine.
Nafasi pia kuongea na madereva ambao wao nao wameeleza sababu ya mgomo wao.
Sababu ya bajaji kuzidi mjini zimekuwa nyingi sana. Kwa mfano labda Ngusero, Majengo, huku Bonisite bajaji ndio zimeenea Uswahilini. Lakini sasa sisi watu wa aisi tumeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya bajaji zimezidi, ndio maana tumeamua kugoma. Wanapiga ruti kama aisi. Kwa maana hiyo tunaomba serikali pia iingilie kati ili waweze kufafanua hiyo tatizo ni nini. Tutagoma mpaka serikali yenyewe itakapoamua kwamba wako tayari kuzitoa hizi bajaji katikati ya mji na wenyewe na sisi tuweze kufanya kazi.
Wenyewe wanawaathiri vipi hawa bajaji?
Hawa bajaji wanatuathiri kwa sababu gani? Kwa mfano huko labda huko Bonisite unasoma ramani yako, anakuja kugeuzia mbele, anachukua abiria wawili, akifika tena pale mbele amechukua wawili, anakuharibia ramani. Tayari wewe utapanda bila abiria. Abiria wenyewe afu bajaji wenyewe hawachukui wanafunzi, lakini mimi nachukua mpaka wanafunzi. Ndio tatizo kubwa ambalo liko hapo.
Walisema leo wamiliki wa magari kwamba mgomo uahirishwe kwa sababu rais yupo. Mbona nyinyi mmeendelea nao?
Hapana, sisi tumegoma kwa sababu gani? Kwa sababu tuliahidiana kwenye kikao, ndio hivyo.
Kwa sababu nini, ofisa wa TRA walikuja wa LATRA akagomewa kabisa pale pale kwenye kikao, akasema sisi lazima tarehe 3 tunagoma. Kwa hiyo tumetekeleza huu uamuzi ambao tulikuwa tumeamua sisi madereva.
Na hauna mkomo huu.
Hauna mkomo wao mpaka sisi tu hizi bajaji ziondolewe hapo mjini.
Dereva ni abiria.
Mimi ni dereva. Si kero yetu ni bajaji. Bajaji zimeanza kuondoa ruti ya Majengo. Gari zote za Majengo zimeshatoka Majengo zimehamia Morombo. Gari za Ngusero zote zimetoka Ngusero zimekuja Morombo. Kwa hiyo Morombo imekuwa ni shamba la bibi. Ina maana kwamba kazi ya Morombo imekuwa ngumu kutokana na magari kuongezeka za sehemu ambayo ni ruti mbili. Bajaji zingine za hivi zishaanza kuingia, zimefika Maua, zingine zinatoka Ngusero zinakuja mpaka Morombo, zinaingilia barabara ya Ngusero hapo darajani zinaenda mjini. Alafu kitu kingine, bajaji haibebi wanafunzi. Alafu licha hivyo bajaji haina bei elekezi kama sisi tunavyobeba abiria kwa shilingi 500. Bajaji yeye inaweza kabeba 1000, 2000 mpaka 10,000 kutokana na mtu jinsi atakavyokuja. Mimi nadhani hii kutokupata usafiri itakuwa ndio vizuri hata wao waelewe ni nini kinachoendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wengine hawajafika shuleni. Mshaona? Hii yote ni kwa sababu daladala hazipo, bajaji si zipo, kwa nini wasipakie hata wanafunzi waende nani shuleni?
Na wewe ni nani? Ni dereva?
Mimi ni conductor wa daladala, mimi ni conductor wa daladala brother, naitwa Bongolendi yani, au sio bana?
Ndio, Bongolendi.
Bana.
Ehe, kikubwa ni nini hapa hivi?
Yaani kikubwa ni kwamba yani hao watu wenyewe ni chanzo yani. Hao watu wenyewe yani kwanza ni chanzo. Hao watu ni chanzo vipi? Hawasimami barabarani. Yaani kule Ngusero hizi zimetoka Morombo. Sawa bana, Kisongo hizi zimetoka Morombo. Majengo Morombo. Halafu watu wenyewe wanaangalia tu umenyamaza. Yaani LATRA yenyewe ni kwanza ni chanzo. Halafu umejaza bajaji, hapo kakaa kimya. Bajaji haina LATRA, haina nini, inakuja tu inachukua abiria, inaondoka. Abiria naye hapandi haisi. Anapakia watoto kwenye daladala, yeye anapanda bajaji.
Ndio.
Unaona ile bajaji? Huyu wewe usikumia watoto wa 200 200, alafu uje upande bajaji. Hivi inawezekana kweli? Kitu ambayo haiwezekani.
Haiwezekani. Ni kitu ambacho
Bajaji haina msaada wowote, inabeba pochi, simu na huyo mlengwa. Lakini daladala inachukua takataka zote, takataka zote yani haiachi daladala, lakini bado haisaminiki. Ile barabara ya Bonisite tulianzisha sisi.
ndio.
Lakini sasa hivi abiria Bonisite hapandi daladala, anapanda bajaji. Bajaji anashuka Morombo 500, anapanda aisi 500.
Kwa hiyo mgomo huu ni endelevu ama una kikomo?
Yaani hawezi kuwa na kikomo bila mwafaka. Utakuwaje na kikomo bila yani nitakuwa tupate mwafaka ndo tujue inafanyaje, tunafanyaje.
Unaona nyewe kugoma kwenu ndo fursa kwa bajaji wanafanya kazi kweli kweli. Hamuoni kama hii inawaathiri na inaongezea?
Haiwezi kutuasiri, yani hapa itakuwa ni mbaya tu. Mbaya vipi? Yaani wewe utapanda bajaji, lakini mwanao hawezi panda bajaji. Yaani mwanao hawezi panda bajaji yani. Yaani hizi zinachukua watoto 8, 10. Lakini bajaji haichukui mtoto hata mmoja wa shule. Nyie mnaangalia, nyie mnajiangalia nyie. Lakini angalieni na watoto wenu kwanza. Bali IC inasaidia sana, IC ni msaada. Yaani IC ni msaada mkubwa sana bro.
Kipi kifanyike?
Yaani cha kufanyika ni mwafaka tu, bajaji zikae pembeni, yani bajaji ndio kama taxi. Unaifuata pale na familia yako unaikodisha na kupeleka mlangoni, na sio kuchukua abiria mmoja mmoja.
Ndio.
Au sio bana? Yaani sio kuchukua abiria mmoja. Alafu kwanza iwe nje ya mji, huko katikati ya mji ndio zinaweka jamu. Yaani jamu ndio imeshamili huko katikati ya mji ni bajaji.
Mgomo huu mfikie nani?
Sio wahusika walengwa ambao wanatoa nani kibali ya SUMATRA.
Unawaambiaje SUMATRA?
Mimi siwezi kuambia lolote, mimi ni mtu wa chini sana. Yaani mimi ni sisimizi. Ila watajionea, yaani watajionea.
Sawa sawa.
Na kujionea kwao usiona mateso ya watoto. Hata sio leo tu, hata kesho, hata kesho kutwa. Mimi mwenyewe choka mbaya, angalia kwanza nilivyo. Hapo ndio wangu anapata siku gani? Mimi hapa, mimi kama mimi. Mimi nakula nusu mkate. Wenyewe watoto wao ndio bwana wanapanda sikulu basi. Lakini mimi mtoto wangu hawezi kupanda sikulu basi. Anapanda vipi sikulu basi baba yake mimi choka mbaya?
Sasa ulipogoma anaendaje shule? Ulipogoma hivi anaendaje?
Yaani kwa sababu alishazoea kula maharage na dagaa. Yaani ndio mwendelezo yani. Yaani ndio mwendelezo yani.
Bajaji nao wanahisi kwamba wao ni haki yao kupata riziki ya kufanya shughuli ya kusafirisha ili wajipatie kipato.
Jina naitwa Aididi Abdul Maliki, huku kwenye bajaji maarufu yangu wananiita Digala.
Sisi madereva hizi wanasema kuwa sisi tumekuwa kero, wenyewe hawataki sisi tufanye kazi. Umeona? Yaani wanataka madereva bajaji waachane na bajaji wawe konda wa IC, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Bajaji ziko kama 1000. Uje useme vijana wote waache kufanya kazi, watafanya kazi gani? Serikali imewapa ruhusa watu wafanye kazi, wabebe abiria ile, lakini wasivunje sheria. Umeona? Lakini dereva IC hawataki.
Sheria ni zipi?
Sheria ni kama sheria za barabarani, yani kama kutokuvunja sheria, labda usitembee bila leseni, ukate yani vibali vyote vyo umelipia, umeona? Kukiuka sheria kwenye zebra simama, yani sheria za barabarani ndo kama hivyo.
IC.
Wanasema kwamba nyinyi hamjasajiliwa na LATRA na hamna vituo maalum. Hilo unasemaje?
Sisi tumesajiliwa na LATRA na tunapewa na unajua huwezi fanya kazi barabarani kama hujasajiliwa. Na ukiwa hujasajiliwa traffic wanakukamata. Umeona, huwezi fanya kazi kama hujasajiliwa. Bajaji wote wamesajiliwa.
Kwa hiyo wito wako ni nini?
Sisi wito wangu ni serikali iendelee kuwapa vijana wengi ajira, wapewe fursa vijana. Ikitokea kuna kijana anataka, ukiona kwenye IC hailipi, njoo kwenye bajaji. Maana hata sisi wenyewe tulikuwa tufanye kazi ya bajaji, tuliona kule hapalipi tukaja kwenye bajaji. Umeona? Ukiona bodaboda ilipi, njoo kwenye bajaji. Ukiona IC hailipi, njoo kwenye bajaji. Kwa hiyo wito wangu kwa madereva IC, waachane na migomo, wafanye kazi. Umeona? Ukiona biashara hii hailipi, njoo kwenye biashara ambayo inalipa.
Kwa upande wa LATRA wanakiri kwamba ongezeko la bajaji ni kubwa. Wao walisajili bajaji 300 pekee, lakini hadi hivi sasa kuna bajaji zaidi ya 2000 ambazo zimeingia kinyemela kutoka mikoa mingine na wilaya nyingine, hazikuwahi kusajiliwa katika jiji la Arusha. Hapa anaeleza mwakilishi wa LATRA.
Moja ya mwisho kwamba nimesikia kuhusu mgomo, niombe nitoe rai kwa sababu serikali imeliona hili jambo na sasa tuko katika kulishughulikia. Tunaomba sana madereva wa bajaji, na uzuri tumeongea na wamiliki, wamiliki wameonyesha kuelewa na wamesikia wito wetu kama serikali. Tunaomba kama ilivyo kwa wamiliki kupitia uongozi wa Kiboa walivyosikia wito wetu, tunaomba na madereva nao kupitia umoja wao wa DDA wasikie wito wetu kwamba wasifanye mgomo wakati huu ambao serikali inaendelea kutekeleza yale ambayo tunaona yanatakiwa yafanywe kwa mujibu wa sheria ambayo tunaamini yatakuwa pia yamelenga maslahi yao. Tunaona leseni zitazuiliwa moja kwa moja mpaka huyo mmiliki ambapo atatuletea amekata leseni ya mkoa mwingine nje ya jiji la Arusha. Lakini mapema iwezekanavyo nitaongea tena na waandishi wa habari baada ya mpango kuwa umekamilika. Tutaenda kutoa ndani ya wiki hii kwamba bajaji zitaruhusiwa kupita njia zipi kwenye jiji na njia zipi hazitaruhusiwa kufika. Lakini mpaka sasa niseme tu bajaji zinaruhusiwa kukata leseni kwenye wilaya ya Longido, wilaya ya Karatu na wilaya ya Monduli. Lakini kwa jiji la Arusha na wilaya ya Arumeru bajaji hazitakiwi kuendelea kukata leseni, zinaruhusiwa kuhuisha tu zile zile ambazo zilipewa leseni kipindi cha nyuma.
Anayekata ni nani kama?
Naam.
Anayekata ni nani?
Labda nitoe rai tu.
Mgomo huu unaelezwa kwamba ni mgomo endelevu hadi ambapo serikali itachukua hatua. Weka komenti yako hapo chini kisorabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.